Ikiwa ni ile mwaka ambayo tulikubaliana Kenya itasonga mbele. Najua kuna maneno mengi mumenieleza, nimesikia kwa makini maneno ya shule hapo Ng'eny. Mnataka niliwaambia nitawapatia basi nitatumana. Kuna barabara mumeongea hapa, kuna mambo ya maji mumeongea hapa, kuna maneno ya stima mumeongea hapa, na mambo yale mengine yote mazuri ya maendeleo. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mnafikiria sana vile sehemu hii yenu itaenda mbele kupitia kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na hivyo ndivyo tunataka Kenya mzima. Tunataka kila sehemu ya Kenya tupange mambo ya maendeleo, maneno ya mabarabara zetu, mambo ya maji, maneno ya stima, mambo ya matibabu, masomo ya watoto wetu, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Na ndio mimi nataka niwaulize nyinyi nyote katika mwaka huu, ili kusongesha Kenya mbele, itabidi sisi wote tuungane, tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Nataka niwaulize wale wote ambao tunashirikiana na wao ya kwamba ili Kenya ibadilike, ili Kenya ipige hatua ya kwenda mbele, itabidi sote tunaofanya kazi pamoja, viongozi wote, viongozi wa serikali, viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge na vile vitengo zingine zote, sote tushirikiane tukilenga vile Kenya itasonga mbele. Kenya hii haiwezi kusonga mbele kama tutakuwa tunapigana miereka ya mashindano, miereka ya kukwaruzana, na vile tutadunisha sehemu zingine, ama tutapingana, ama tutasimamisha, ama tutasambaratisha mipango ya huyu ama mipango ya yule ama mipango ya kitengo hii. Kenya haiwezi kwenda mbele hivyo. Itaenda mbele kama tutaelewana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya. So mi nawauliza ninyi nyote na nawauliza viongozi wote wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya. Na mimi nataka niwaeleze Jumapili hii ya kwanza kwamba maendeleo ya Kenya, transformation ya nchi yetu ya Kenya imechelewa. Wale walianza na sisi, nchi ya Singapore, nchi ya Malaysia, nchi ya Korea, wako mbele sana kutuliko. Hii yetu ya Kenya imechelewa na hatuna muda tena ya kupoteza kuchelewesha hata zaidi. Lazima sasa tuamue kabisa vile Kenya hii itabadilika. Na mimi niko tayari. Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii yetu sisi zote, hii Kenya itabidi tuibadilishe wakati huu. The transformation of Kenya has been delayed for many years because we have been unable to make the decisions that will change Kenya for the better. We cannot, we do not have the luxury of time. We do not have the luxury to delay. We do not have the luxury to sabotage. Good people, we must stand together. All leaders, those in the judiciary, those in the executive, those in the legislature, those in independent institutions, we must rally together so that the delayed transformation of Kenya, we can all fast track it. Two very important things for our nation. We have millions of young people educated, Talented, hardworking, creative, innovative, but today they don't have an opportunity. They don't have an opportunity to work. Many of them have limited opportunities to work. Many have limited opportunities to do business. It must concern all of us as leaders in all the arms of government how millions of young people in our country can get jobs. We can create for them opportunity to work. We can create opportunity for them to do business. It must be our concern. It must make us think about it so that we can work together. It must concern us that there are people in Kenya who today still sleep hungry because our food production is limited. Our food production is not sufficient, and we cannot depend on imports. Today, we are importing 500 billion shillings of food into Kenya. It is draining our foreign exchange. It is denying us opportunities for our young people to work. And it is causing our foreign exchange, especially between the dollar and our shilling, to go up. We must be concerned. And therefore, I must ask all leaders, we must sort out unemployment in Kenya. We must sort out food security in Kenya. And we must make it possible for every citizen to go to hospital without selling their property and get treatment even for chronic diseases like cancer. And therefore we must work together. Ndio mimi nachukua nafasi hii Jumapili ya kwanza kuwauliza viongozi wote, tuache mashindano ambayo inatuharibia wakati wa kutengeneza Kenya. Tuache mabishano. Tuache yale mambo ambayo yanaweza kutuharibia muda. Hakuna mashindano kati ya mahakama, executive na legislature. We have only one mission: kufanyia kazi wa Kenya na kubadilisha taifa letu iwe ni taifa ambayo sote tutajivunia na taifa ambayo haiwachi Wakenya wengine nyuma. Sote tuwe tunaendea pamoja. So nawauliza ninyi nyote, tuko sehemu hii, nitakuwa hapa Uasin Gishu.